Kushukuru mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Radio Nisi TV ambayo imesikika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa zaidi kwa kazi kubwa ambao umeifuata kwa kusubscribe na kushare tayari kitu ambacho tuliweza kuweka cha kwanza, ikiwa ni kipindi cha kwanza kuhusu maneno ya hekima, mizali 1000 ambazo zimekuwa zikitolewa naye mhubiri mkubwa Apostle Gabriel Tikiko ambaye amekuwa kujia mara tena. Tumekuwa tukimpokea kwa leo kwa ajili ya kipindi cha pili. Apostle Gabriel Tikiko tunaweza kupokea mara tena kwa ajili ya kuweza kuendelea na mizali 1000 ambazo zimekuwa zikiandaliwa ambazo tumekwisha kuzianza.
Asante sana bwana mwandishi wa habari kuniita mhubiri mkubwa. Mimi ni mwalimu mdogo tu, lakini pia nashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kutufuata mahali pote pale. Ninakuwa na kitabu ambacho kinaandikwa maneno 1000 ya hekima ya mchungaji Gabriel Tikiko, natokea DRC Congo, mashariki mwa Congo, hapa mjini Goma, na kuendelezea ile maneno uifuate kila siku na itakuwa baraka, kama ni kwa njia ya radio, YouTube TV ama Facebook, Twitter na mitandao mingine ya kijamii, utabarikiwa zaidi. Niendeleshe, kuna moja MB inasema hivi: ukiwa na marafiki saba wapumbavu, usimtafute pumbavu wa nane, itakuwa ni wewe. Huwezi ukatembea na mapumbavu alafu ubaki na hekima. Ukitembea na watu wa hekima utakuwa na hekima, na ukitembea na pumbavu lazima utakuwa pumbavu. Marafiki wako wa leo wanaweza kutupatia picha yako ya kesho. Kwa hiyo Mungu alikulazimisha jamii ya kuzaliwa ndani, lakini akakuachia nafasi ya kuchagua marafiki. Kuna nyingine inasema asali ni tamu kwa mwanadamu, lakini imetengenezewa na adui wa mwanadamu ambaye ni nyuki. Hakuna binadamu ambaye anaweza kufurahi akae na nyuki kwa sababu itamuuma tu. Jambo la kushangaza ni kwamba ni pale ndipo matokeo ya asali. Usikatae kuwa na maadui. Kwenye maadui wengi panatokea mwenendo bora. Kadiri unapigwa sana, unachukiliwa sana, ni wale wale maadui watakutengenezea neema kubwa ya kuendelea vizuri sana, kwa maana kila mara una maadui, una uoga wa kushindwa. Waongezeke tu wanaokuchukia, wao wengi, lakini mwisho kutakuwa na ushindi kwa ajili yako. Naona ingine ambayo inasema hivi, ni hekima kubwa sana kama binadamu watajua kaburi ndio chumba changu cha mwisho, utapunguza kiburi. Hata kama ukiwa na magorofa makubwa, manyumba ya kifahari sana, lakini ukijua kwamba kaburi ndio chumba cha mwisho, kiburi chako kitapunguka, kwa maana kuna siku tutalazwa pale. Ingine inasema kujikaza kimapenzi kwa mtu asiyekupenda ni kujichukia, ni kujidharau, ni kupunguza thamani. Unapomwona mtu akupendi, usijikaze kimapenzi. Umemtumia message ajibu, unampigia simu anakuambia yupo bize, na unaendelea tu kujikaza, utakuwa na pepo ya mauti wewe ambaye huna huruma ya moyo wako. Kumbuka, moyo si ya kumpatia kila mtu, kwa sababu ukimpa labda ana visu na ataiumiza sana. Kuna ingine inasema hivi, usidharau leo ya mwenzako, kwa maana labda leo yake ndio ilikuwa jana yako wewe. Nani anajua kwamba kesho yake itashinda yako? Unaweza ukamwone mtu leo afae, lakini kesho atakuwa mtu wa maana zaidi. Ulimwengu ambao tunaishi ndani inazunguka, inazunguka, na kadiri inazunguka inapindua wamoja na pia inainua wengine. Kwa hiyo tumia hekima kuishi na binadamu chini ya jua. Ingine inasema hivi, usitafute matunda mazuri kwa mtu wenye mbegu mbaya. Tatizo si matunda, tatizo ni kuangalia mbegu. Unataka kuoa wala kuolewa vizuri, lakini jifunze pia kujua huyu mtu ametoka kwenye mbegu za aina gani. Unataka kuingia na mtu kwenye uhusiano ni vizuri, lakini pia jifunze kuangalia huyu mtu ametoka kwenye mbegu gani. Mahindi haiwezi kazaa hembe nzuri, kwa sababu mbegu ya mtu ndiyo inaleta pia matunda ya mtu. Usivutwe sana na vitu unavyoviona wakati haujue vitu ambavyo vinafichama ndani ya binadamu. Samaki akikwambia ana kiu, maana yake yupo nje ya bahari. Lazima uelewe kile kitu. Samaki akikwambia ana kiu, maana yake yupo nje ya bahari. Inamaanisha mwanamke ambaye anaweza kuonesha kwamba hatosheki na ndoa, hatosheki na chochote kile, ama mwanaume, elewa kwamba yupo tena ndani, yupo nje, na mtu akiwa nje basi inakuwa matatizo.
Lakini pia uamini kitu kingine kinachoandikwa hapa, mtu yoyote ambaye anayetaka kukuacha, huna mbinu za kumfanya abaki na wewe, na usimkaze kabisa kubaki na wewe, kwa maana ukibaki naye atakuacha na vidonda vikubwa sana, au atakuacha marehemu. Anayetaka kukuacha, achana naye, Mungu ataleta mwingine. Si meno yote ambayo tulizaliwa nayo ndio tumekomaa nayo. Kuna zile zilitoka kwenye utoto na Bwana hakutaka ubaki mapengo, akaotesha zingine. Ina maana kwamba si kila uhusiano unayo leo ndio ambao utakawa nayo. Kuna zingine tu ni meno ambayo itatoka na Mungu ataleta zingine. Kingine nimesema hapa kwamba kitoto cha tembo hakiwezi kufanya gharama ili kwamba kinenepe, kwa sababu kinakaa kwenye uzao tu ya wanene. Unapokuwa kwenye uzao ya watu wakubwa wenye maarifa makubwa, usiogope, utakuwa mkubwa siku moja. Na nikiongea uzao, siongee tu familia lako, nataka uingie kwenye uzao ya kimungu aliye juu ya kila kitu, ili kwamba upate faida kubwa zaidi. Lakini pia nimeongea kitu kingine kinasema, kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Mara nyingi kila kitu ambacho unachiona chini ya jua ni mipango. Alafu wewe ukishindwa kupanga, maana yake unapanga kushindwa. Naongea kitu kingine, nasema usipoteze bustani ya matunda kwa ajili ya tunda moja kama Adam, utakuwa mjinga. Mungu amekuandalia mengi, lakini roho ya tamaa ukiwa nayo, kuna vitu utavipoteza. Na pia nimeongeza kusema haiko kila kusema ndio maana yake unakubaliwa. Kuna nyingine kusema ndio ambayo wanataka tusiendeleshe ubishi. Kwa hiyo lazima kujua ndio ya kukubaliwa ipo wapi na ndio ya kufanya maneno iishe ipo wapi. Mungu akubariki kwa video hii fupi. Endelea kusubscribe kwa YouTube channel yetu, pia ushare ili kwamba tutakuletea vingi sana na utabarikiwa. Niite Mchungaji Gabriel Tikiko kutoka DRC Congo, lakini pia nikushirikishe kwa baraka za Mungu. Usisahau tunachangia kwa ajili ya kiwanja kikubwa kumjengea Mungu kanisa ama hekalu na kushirikisha pia mpendwa, haijalishi dini lako wala kabila wala taifa lako, unaweza ukajinyime kwa ajili ya Mungu, unaweza ukachangie ingalao. Kumbuka kwamba mahali hazina ya mtu ipo ni pale roho yake itakuwa. Unapofanya hazina kwa kazi ya Mungu, ni siku moja roho yako itakwenda katika ufalme wa mbinguni. Tunaandaa kuuza plot kubwa saizi, maana mahali tunapoabudia ni padogo, na pia tuna maono makubwa, na hii itatugharimu mamilioni ya pesa na pia mamilioni ya shilingi ama pesa ya kikongomani. Kwa dola ni maelfu kabisa, hatuwezi tukaiseme. Usidharau yoyote ambayo unaweza kuwa nayo, inaweza ikasaidie dola 100, 10, elfu, 10,000, na itakuwa vizuri. Na ukihitaji kutufuata, angalia namba ambazo ziko kwenye video hii, na ni private namba zetu za WhatsApp. Tutawasiliana pale na utakuwa unabarikiwa. Niombe kwa ajili ya wote ambao watachangia. Bwana wabariki wapendwa ambao wanakununulia plot na kukujengea hekalu mahali pote walipo. Bwana washangaze katika jina la Yesu. Amen.
Asante wapendwa watazamaji wa Nisi TV na Radio Nisi ambayo imekusikika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kukumbusha kwamba yule ambaye alikuwa akiwajia na maneno haya ni mwalimu mkubwa katika walimu wa dunia hii wa Injili, mwalimu Apostle Gabriel Tikiko ambaye alikuwa akikujia na maneno haya. Mimi utakuwa ukiniita Inosa Bisharula. Tuonane kwa wakati mwingine, na sasa zaidi uendelee kubaki chonjo ya TV yako na radio yako, na Mungu akubariki.